Betusiek tutikin koboch kotokei soko notetak nebo Seguton netetat keboisien silingisiek milion 60 netononjin National Government noton ko MP nebo Kuresoi North Alfred Mutai kokakonam biik chebo county kotononsi contractor nekakobor kaimetabgei meng'ik en mwaet kole makiyoni kotononsi county government project noton nekotoi national en komosta noton nebo Seguton nekaibor kaimetabgei meng'ik.
Yangu ni Richard Kirui, mimi ni mkaaji wa Seguton. Kwanza tunashukuru our Honorable Alfred Mutai kwa kutuletea hii soko hapa Seguton. Hapa Kuresoi ni kubwa sana, lakini aliamua kutupea watu wa Seguton kutujengea soko. Lakini vile jana tulishangaa watu wa county, wa governor Susan Kihika kutuma watu kukuja hapa kuvuruga our contractor alikuwa anaendelea kutujengea soko.
Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali.
Vile ametufukuza sasa, tukaamua leo tuite our nini, tulete malalamiko tupate haki yetu. So tunashukuru our president kwa hii mambo ya soko kutuletea. So tunaomba kama wakaaji wa Seguton, hii shughuli atusaidie iendelee bila mapendeleo yote na bila chuki yote. So tunaomba our governor, tulikuchagua, tunaomba hii maneno sio ya faiti, wenye wanafaidika ni watu wa hapa, wakaaji wa Seguton. So mtuachie hii kazi iendelee. Asante sana.
Jina naitwa
Simon Kimeto, mimi ndio chairman wa soko kusimamia ujenzi wa soko. Hii soko tulipewa tukaambiwa ni eka 2, wakakuja wakatupimia juzi ikawa ni sawa. Alafu jana sasa walikuja kufinya kabisa mpaka akatubakishia mali haitoshi kujengwa hii soko. Mpaka contractor mwenyewe akalalamika na akatoka hapa akasema hii soko sasa nafasi ambayo nimebakishiwa sitaweza kujenga. Nikijenga hii kidogo nitakuja ni kushtakiwa na serikali. So tulikuwa tunaomba hivi, ile survey ambao walikuwa juzi walikuja na mashini ya kupima, hiyo ndio tunafuatilia, hawa ndio wa haki, ambaye soko ilibaki ikiwa soko. Lakini ya wa jana tumekataa na tumesema hatutaki hiyo ujinga ambaye tulikuja kufanyiwa hapa. Na popote aliko sasa wale watu wa county surveyors walikuwa jana wakiongozwa na hiyo mzee huyo alikuwa anapiga masimu hapa akisema ati plot ya sijui ya kijana imerudi. Atuambie kama ako na shamba yake hapa ambaye alikuwa imekatwa ndio itoke soko. Kwa sababu historia ya hii Seguton hatukupewa hii shamba na serikali. Hii shamba ilikuwa ilinunuliwa na watu binafsi. Na kila mtu ambaye alinunua shamba Seguton hii alikatwa sehemu yake, quarter ya shamba, ili itoke center, itoke soko, itoke makanisa, shule, maji na deep. Hiyo public utility ilitoka kwa mashamba ya watu. Kwa hivyo hatutaki kuingiliwa hapa. Kuna kamati ambayo ilikuwa imechaguliwa mbeleni ya kusimamia hii shamba. Treasurer, chairman na secretary. Secretary ameshahepa hapa kwa hii shamba Seguton, ameenda Keringet kuungana na wakora Keringet ili waendelee kutuibia soko. Na tumekataa hiyo. Na tunaambia serikali popote aliko achunguze hii maneno. Tunataka corruption hii inaongozwa na mkubwa ambaye anaitwa Twalib. Akuje Seguton achunguze mambo ambayo inafanyika hapa ni mabaya. Hata mashamba ya watu imeshachukuliwa. Imeshachukuliwa shamba ya mzee mwingine pale, eka 100. Na koti imerule ya kwamba huyo mtu ambaye yuko kwa shamba atoke na hajatolewa. Na hatujui ni kwa sababu gani. Hii wizi ambayo iko hapa ikome mara moja.
Mimi ni muuzaji wa Seguton, nauza viazi. Sisi wamama wa soko tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Irudishwe soko vile ilikuwa imepangwa. Hatuwezi furahia vitu kama hiyo yenye inapangwa, inaanza kujengwa, lakini dakika ya mwisho inavurugwa. Wamama tunataka haki yetu.
Ilibaki hapa kitu hata haijai nusu eka. Hata haijai quarter, haitoshi hata kujengwa hata nyumba peke yake ambayo ilikuwa ijengwe, hiyo nyumba ya store. Hiyo nyumba ambayo tunajengewa ambayo ni soko ya ghorofa. Kwa sababu ilikuwa imesemekana hii nyumba ambayo inajengwa hapa inajengwa mita 30 kwa mita 40. Hiyo yote ni nyumba moja. Alafu sasa kuna sehemu nyingine ambayo inabaki ya wamama na watu wengine ambao watakuwa wakiuzia nje. Hii ni nyumba. Sasa hiyo haitoshi hata kujenga hiyo nyumba na haitoshi, na hakuna mahali ambayo watauziwa hapo nje. So walikula yote in short.
Shida, mvua ikinyesha tunanyeshewa chungu nzima.
Hatuna amani, hatuna mahali pa kukaa, hatuna mahali pa kuweka mzigo. Mzigo yetu tunafunika tu kwa barabara. So tunataka haki yetu, tupate mahali pa kuweka mzigo yetu, mzigo yetu ikiwa safe. MP Mutai alikuwa ametushughulikia mpaka tumepata soko, lakini tunataka tujue ni nani ametuingilia mpaka soko yetu imepotea.
Yes. Soko yetu irudi eka 2 ambayo tuliambiwa ni eka 2, iwe ni eka 2. Na ambayo iko hapa kwa map imechorwa. Hii mchoro walileta jana, hatujui walienda kuchora wapi. Tunafuata map ambayo ilipitishwa, ambayo ni original ya zamani. Na iko soko inaonyesha soko ni eka 2. Simamia hapa kwa hii ujenzi, pesa ambayo inajenga hapa inatoka serikali kuu, national, ambayo inasimamiwa na mbunge wa hapa ambaye anaitwa Mutai, Mheshimiwa Mutai. County watakuja kupewa hii nyumba baada ya kukamilika, itarudi kwa county. Lakini county iwache kutuingilia wakati tunawafanyia kazi, anajengewa. Hii soko ni ya soko, inasimamiwa na county. Lakini waache tuwajengee, tuwapate. Wangojee wajengewe na wapewe. Waache kutusumbua.
Hapo. Kabisa. Naitwa Geoffrey Rono. Jina ingine yenye inajulikana hapa Seguton ni Blale. Kitu yenye tulikuwa tunataka tujue hii soko ilikuwa inaendaje. Juu unajua saa zingine vitu ingine hapa Seguton inafungika juu na hatujui vitu ingine inafungika kwa nini, na sisi tulipiga kura. Tulichezea Ruto mpaka yeye akachukua kura. Tulichezea Susan mpaka yeye akachukua kura. Sasa sijui sasa saa hii mpaka nini Susan akuje azuie hii soko na haja hand over ikuwe yake. Unajua saa hii soko ni ya MP. Juu natoka national. MP sasa alikuwa ametuambia hii soko inakuja. Hii soko inakuja, inajengwa. Faida yetu ni soko ijengwe. Mimi naendesha bodaboda hapa Seguton. Tunataka soko iingie hapa, alafu mzigo ingine tunaingiza kwa soko. Hawa wamama wafaidike. Juu unajua kama tuzuie vitu ingine kama accident yenye watu wanakimbia hapa lami, tuzuie wamama wakae hapa stage wao. Juu unajua saa zingine tuliona ile accident ya huko Londiani, tena ikikuja hapa kwetu tunaweza lia sana. Sasa tunataka ile kitu inaitwa soko hapa Seguton, alafu wamama wakuje wajizuie hapo, asikimbize lami huko sana. Sasa tunashukuru mjumbe juu ametuletea hiyo nini. Kwa majina anaitwa Geoffrey Rono.
Mambo ambayo imeanza tena asubuhi, na sisi tunatarajia maendeleo. Vile tulipigia serikali yetu, tulikuwa tunatarajia maendeleo kutoka chini. Sasa ndio tumeweza kughadhabishwa, na tunaomba kama itawezekana hii kazi ifanywe haraka iwezekanavyo na shughuli ya ujenzi ianze.
Naitwa Silas Kipruto, mimi ni mkaaji wa hapa, na vile nilisikia soko inaletewa hapa Seguton, nilifurahi sana. So vile niliona ilimwagwa materials ya kutengeneza hiyo soko, nikafurahi. Na nikaona kazi ilikuwa inaendelea mzuri, mpaka jana nikakuta tena vitu inarudishwa nyuma. Hapo nikauliza kwa nini vitu inarudishwa nyuma? Wakasema sijui njia, soko imekuwa kidogo. Na tulikuwa nataka kujua tukiwa wakaaji wa hapa, soko ni kiasi gani yenye iko kwa map ya mbele, na hiyo ndio tunafuata, kwa sababu hiyo map ya mbele iko soko, iko stage, iko mahali ya takataka na kichinjio. So hiyo map ndio inatupea kila kitu, na tunataka kufuata hiyo map, hatufuati map ingine. Hiyo map ndio tunafuata, kila kitu iende sambamba. Mambo ya kugawanya soko, kusema iko kubwa, iko kidogo, hapana. Kama walipeana soko, sheria ifuatwe. Sheria ndiye itatoa hao wasee, kwa sababu hawa ndiye kama walikata soko, wengine wafaidi wengine, watashughulikia na hao wengine. Asante. Sababu tunaona hata sana sana wamama wa viazi wanakimbia kwa barabara, wananyeshewa. Sasa faida yetu watu ya soko, wamama wangepata mahali ya kujizuia. Hata sisi wengine tukikuja, tutapata mahali ya kujizuia ndani, sio tunyeshewe kwa barabara.
Aripotenchini Tetabgaa TV kong'eten komosta noton nebo Seguton, kikuron Peter Rotich Labotiet.